So if you are here and you are a born again person, it means what? You have started this journey of spiritual growth. Bwana asifiwe. Sasa tukaona kwenye this journey of spiritual growth there are some things which happens, which occurs, or there are some things which are signs that signifies that you have started this journey. Na nikawapa na mimi mifano yangu kwamba one thing that happens when a man or when a person starts this journey ni kwamba there are new appetites that starts to appear in your life. Kuna what is an appetite in Swahili? Kuna hamu mpya ambazo zinafanyaje?
Hamu.
Zinazaliwa ndani yako. Oh, today my interpreter salvation is not here. Hallelujah. So the new appetites enters in you. Kuna hamu mpya zinazaliwa ndani yako. Kwa mfano ni kama wewe unavyosema, leo najisikia kula kitimoto, leo ninasikia ninywe soda fulani, leo ninasikia kufanya hivi.
Sikia hamu ya kitimoto.
Yaani that appetite unaisikia.
Sina kitimoto.
Sasa there are some people who have bad appetites. Wana hamu ambazo sio nzuri zinazowapelekea kutenda maovu. Sasa unapoianza safari hii ya ukuaji wa kiroho baada ya kuamini na umeokoka, the new appetites zinazaliwa ndani yako, ambazo those appetites they are drawing you closer and closer day after day more to God. Those appetites starts to draw you more closer, more near to God. Hallelujah. Tuko pamoja katika kwa Mungu. Kwa hizi hamu zinazozaliwa ndani yako ni kwamba wewe ulikuwa ni mtu ambaye labda unapenda kwenda club, ni mtu ambaye unapenda kufanyaje, kunywa pombe, ni mtu ambaye uko addicted na vitu, uko addicted na movies na games, lakini kuna hamu mpya inazaliwa ndani yako. Ile hamu ya kwamba kila mtu anajisikia kucheza game. Now on there is a new thing that enters in you. Kwa sababu kwenye Wakorintho wa pili 5:17 anasema, amini kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya.
Unaweza kushika huko kuna kamera.
Kwa kama amekuwa mpya, manake na hamu Bwana we zinatakiwa zizaliwe na zije mpya.
Shikia. Sasa hayupo.
Haleluya. Because you are a new creature, you are not that old man.
Shuka
That old self. Kwenye Wakolosai 5 anasema tunavua utu wa kale pamoja na matendo yake.
hapa hapa katikati akienda
So we do what? We remove that old self and we wear the new self. Tunavaa utu mpya unaofanya ufahamu wetu uwe sawa sawa na yule aliyetuumba.
yaani kamera itulie,
Sasa kama ufahamu wetu unafanana na yule aliyetuumba, one thing kwenye Bible inaeleza kwamba iweni na nia ile ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo.
kichwa katikati, akisogea hivi kama mwenyewe anarudi nyuma.
So kwenye huyu mtu mpya ambaye anakuwa kiumbe kipya baada ya kuamini na kuzaliwa, unajua nini kinatokea? Ni kwamba anakuwa na the mind of Christ. Kwa maana yake even those appetites which Christ had are the same appetites with this new man, new person who has started this journey, those new appetites enters in him. Ndio maana utagundua kwamba Yesu alikuwa na appetite mojawapo au mojawapo ya kitu Yesu alikuwa anakifanya kama rutini yake ya kila siku ni maisha ya maombi. Ndio maana kuna wakati utashangaa alfajiri na mapema wameenda kumtafuta Yesu, amejitenga, yaani alfajiri na mapema amejitenga, ameenda mahali pa faragha kwa ajili ya kufanya nini? Kuomba. Wanamtafuta, wanataka kuzungumza naye, watu wanahitaji. Do you see this? Are we together, men of God? Tuko pamoja. So Jesus, he was a man of prayer. Alikuwa naomba sio tu kwa sababu, ndio maana Yesu ndo ana emphasize kwenye ile Luka 14:1 anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Sasa sikiliza. Kuna vitu unavyoanza unakuwa unapewa ile hamu, yani tunasema that desire inakuwa generated ndani yako as a starter. But the more you grow up in this journey, you don't wait for that appetite to do things, but you just start to take it as a responsibility. Tuko pamoja? Yaani kwa mfano wewe hata ukiwa haujisikii hamu ya kula hicho chakula, ila unatakiwa ule, utakula. Yaani sometimes we eat as a discipline because we know we are supposed to eat so as we can do what? So as we can keep serving God, not so as we can die. Who told you are you going to die? I am a spirit, a spirit. How can me, a spirit, die? Are we together, men of God? Kuna mtu hapo nimeshamwacha kabisa, anasema huyu mtumishi sio sahihi kabisa. Bwana akurehemu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa kwenye hizi new appetites, hii ni recap, sijaanza kufundisha somo la leo. Kwenye hizi appetites zinazozaliwa ndani yako, ndio ile mtaka, unajua kuna mtu nikiwa anaeleza bado ana appetite ndio, yani ndio nakuaje, ndio. Yani yeye hajawahi experience hicho kitu. Wewe maana hata safari yako ya ukuaji wa kiroho ina shida. Inawezekana zilikuwa zinakuja, ila unajua watu wengi wanasema mtumishi wa Mungu, niombee, nataka kumsikia Mungu. Sio kwamba umsikii, ila you are not capable to interpret what God is speaking with you. So what you need is the ability to interpret, to understand what God is telling you.
Are we together? Nataka kuona maono haya, Nora, unaona sasa. Kwa mfano kama sasa hivi unaniona mimi kwenye maono, nimeshika bendera ya Tanzania hivi, ehe, maana yake nini? Si unataka kuona wewe umeona, ehe. You must understand what you see, what you hear, that is what matters the most. Tuko pamoja watu wa Mungu? Ndio maana sometimes those prayers God does not answer because you don't know the right way to pray. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu? So hizi appetite zinamaanisha nini? Ndio hiyo unashangaa mtakatifu tu. Upo unafanya majukumu yako, upo unafanya mambo yako, ndani yako unasikia kama moto. You feel like the fire is burning to pray. Yaani unasikia tu wale vijana sasa kutokota. Yaani you feel like you must just pray. That is an appetite. That is Holy Spirit. Biblia inasema Roho anatutamani. Anatutamani. He desires for us. Anatutamani. Kwa he wants to fellowship with you. He wants you to draw you near to him. So he brings some appetites. Upo tu unafanya majukumu yako, unashangaa tu wimbo unakuja ndani yako. Minister to me as I minister to oh.
As I minister to you, Holy Ghost, Holy Ghost.
That song just comes. When you start to sing, when you start to chant, wale vijana mnaosemaga nikazama, haya sawa. Sasa mimi nasema you have been taken to some deeper dimensions that you was not there before. So God gives you that kind of appetite. Sasa sikiliza, ili hivi vitu vyote viweze kutenda kazi, tuje kwenye somo la leo la obedience in the journey of spiritual growth, kwa sababu it is one thing for you to have that appetite and it is another thing for you to obey to that appetite. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yaani ni jambo moja hiyo hamu kuja kwamba nasikia niombe, nasikia kuomba, lakini ni jambo lingine wewe kutoka na kuamua kwenda kuomba. Do you know that? Wangapi mmewahi sikia ndani yako hamu, nasikia kabisa I must pray, alafu huombi, na unakuwa na excuse nyingi, tena zingine ni za msingi kwako, lakini kwa muda huu, lakini aliye juu mpaka amekuletea hiyo appetite muda huu, anajua kwa nini amekuletea that time. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu? Are we together, members of God? So we are going to learn here about what? The obedience in the journey of spiritual growth. Utii. Utii una umuhimu gani kwenye safari ya ukuaji wa nini? Wa kiroho. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu? So all of you who are following us also, we are learning here the necessity of obedience in the journey of spiritual growth. Bwana asifiwe. Utii una nafasi gani? What is an obedience? Yaani utii ni nini? Nafikiri kila mtu anaelewa maana ya utii, si ndio? What is an obedience? Obedience ni nini? Au utii ni nini? Utii ni kitendo cha kufanya nini? Cha kufanyia kazi yale mambo ambayo umeelekezwa kuyafanya. That is the simple thing. Yaani obedience is an act of doing and of following up the instruction that you have been given. Yaani kwa mfano nimekwambia hivi, Nora simama. Haya, unaona? Yaani hapo alitaka asimame ila hajasimama. Alikuwa anashangaa kwamba ndo naambia, yaani kwa mfano sasa Nora simama. Yaani ila kuto kusimama ni kukosa utii, hajatii. Kwa nini? So umeona utii ni nini? Ni kufuata maelekezo uliyofanya nini? Uliopewa. Very simple, very simple. Yaani what is an obedience? Is just an act of following up what you have been instructed to do. Kwa hiyo ni sawa, Pastor David kimbia njoo hapa. Unaona amekimbia. Tuko pamoja? Amekimbia. Tena umeona Pastor David hajazingatia kwamba kuna kitu sisi tutafanya nini, ameamua to just to run. Sasa kama Pastor David alivyofanya hivyo, when you have this behavior even in the things of God, when God speaks, when God tells you, you just do as God tells you. Namna Pastor David alivyofanya hapo. Nakwambiaje wewe sasa hivi ungekuwa unafufua wafu na unaponya viwete. Ila ni nini? Kukosa utii, lack of obedience makes you first of all to delay in your spiritual growth. Yaani mtu yeyote ambaye hana utii anachelewesha kwenye safari yake ya ukuaji wa kiroho. Tuko pamoja? Watu wengi wanasema wanachotaka sasa, wanachofikiri kitawakuza kiroho. Aje hapo tu nimwekee mkono. Asa, aliponiwekea mkono nilisikia kama moto umeshuka kichwani hadi miguuni. Impartations. And you just like the impartations by what? By just being laid of hands.
Lakini kuna vitu ambavyo mtakatifu vinahitaji obedience, na hiyo obedience utaidiscover kwenye areas ni nyingi sana. Kuna vitu Mungu anataka ukaombe, unaweza kurudi mtakatifu. Kuna vitu Mungu anataka ufanye nini? Uombe, au anataka kuinterpret. There are some things God wants you to pray. God tells you you must wake up to pray. Watakatifu wengi hapa mnasema hivi, nasikia kama nianze kufunga wiki ijayo. Nasikia nianze kufunga. Nasikia nianze kuomba saa 8 usiku. Nasikia you are hearing. That is an instruction from who? God. Wangapi mmewahi elekezwa unasema kwanza nasikia kama nianze kufunga wiki ijayo, ila hujafunga. Mimi ni wa kwanza. Wewe mtakatifu unakosaje kufanya? Mimi nimesema ni nani amewahi? Unajua kuna mtu anafikiri hii inatokea kwenye journey of spiritual growth. Sometimes God can tell you to fast. Unasikia kabisa msukumo, you are hearing a pull to fast. Hata na ile wewe unadhamiria kufunga kwa sababu there is a, just you decide to fast. Lakini there are that thing God tells you you must start a fast. Unasikia kabisa nianze kufunga kesho. Ila kesho ikifika, ushakunywa chai ghafla. Hiyo ni kwenye safari ya ukuaji wa nini? Wa kiroho. Yaani kuna muda hata unasahau that is a baby, ni mtoto. Ndio maana sometimes mtu anatakiwa kuwa disciplined. Are we together, men of God? So this obedience in the journey of spiritual growth, advantage mojawapo ya msingi ambayo nataka uiandike ili nielezee vitu vingi hapo ni kwamba the obedience aligns you with the kingdom pattern for your life. Obedience aligns you with the kingdom pattern for your life. Utii unakuweka kwenye mpangilio wa mfumo wa maisha yako kama Mungu alivyokusudia. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu? Obedience aligns you with the pattern of godly manner for your life. Are we together, men of God? Utii unakufanya nini? Unakuweka kwenye ule mpangilio wa maisha yako ambayo ufalme na mbingu zimekusudia. Biblia inasemaje? Sasa Mungu anatangaza mwisho wako wapi? Konora, wewe maisha yako yote yameshatangazwa kutoka wapi? Yaani before you came here on earth, God knew you will come and you are part. Sasa obedience ni mojawapo ya kitu cha msingi na ni mojawapo ya jambo la msingi linalokufanya wewe uweze kutembea kwenye mfumo au kwenye mpangilio wa maisha ambao Mungu amekusudia. Kwa mfano, Mungu ameshapangilia ratiba kabisa. Wiki hii Nora anatakiwa kufanya nini na nini. Mwezi huu Nora anatakiwa kuwa wapi akifanya nini. Wewe kuwa musti sio bahati mbaya. Wewe kuwa si chuo gani sio bahati mbaya. Kwa sababu inatakiwa uwepo musti ili tuje tukutane. Kwa sababu I have a simple thing that I must add in your journey of spiritual growth. Are we together, men of God?
Amen.
So men you encounter, watu unaokutana nao. Watu wa kusudi, mnasemaga the what? The destiny helpers. Watu wa kusudi, watu wa hatima unaokutana nao. Pia utakutana nao ukiwa tu ni obedient person. And if you are not an obedient person, you will even miss encountering your what? Your destiny helpers. Why? Because God can tell you. Ndio maana kuna watu tunasikia, kuna mtu anashangaa, labda kuna mtumishi fulani amekuja, wewe humjui, humfahamu, si ndio? Ila unasikia ndani yako you must go there to that service. Nenda kwenye ibada, unasikia ndani yako. Utatii, utasikia Jumapili hii ninatakiwa niwepo kanisani kwetu. Ila what are you hearing inside you? You must go there. Sasa kuna najua hata mnaonisikiliza na watumishi wengine ambao ni matured, mnaweza mkasema wewe dogo sikiliza hapo kuna shetani pia anaweza kufanya nini? Anaweza pia kumdanganya mtu. Ndiyo najua. Mimi hapa niko focus kwenye Mungu kwanza. Tukimjua Mungu shetani hatushindi bwana wewe. Biblia inasema kondoo wanaijua nini? So mimi ninachokijua hata katoto kale kang'aa ng'aa kanamjua hii ni sauti ya mama, hii ni sauti ya baba. Is that true? We don't have mothers here who have child. Hallelujah. Yani even that little child. Yani hata yule mtoto mdogo huwa anawezaga kujua. Huyu ndio maana kuna watoto hata wanakataa baadhi ya watu. Kwa nini? Kwa sababu anajua huyu sio mama huyu. No. Are we together, men of God? So hata kwenye level hiyo hiyo ya uchanga, wale watu mnaoulizana kwamba nawezaje kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani? Cha kwanza, wewe ni mwana wa Mungu. Yaani Mungu ni baba yako. Ndiyo, hilo ni jambo la kwanza. Upo kwenye safe side. Sasa tutakuonyesha namna gani huko mbele. Are we together, men of God? So obedience. What obedience It matters the most. Inakufanya ukaencounter, ukakutane na vitu vya kusudi. Kwa mfano sikiliza, kwa mfano labda ni huyu nani? Ni nani? Minza, si ndio? Kwa mfano Minza, Mungu anaweza kawa amekusudia kabisa siku ya leo you must come to this service. Alafu kisha kuja kwenye hii service, yaani Mungu anakupima, yaani unajua Mungu kwenye school of obedience. Yaani obedience, sasa nimeamua tu nisiwaambie school of obedience, ila wakati mimi naandika niliandika the school of obedience. Because obedience is the school. You must learn to be obedient. Obedience is not a simple thing. Tuko pamoja na kwa Mungu. And obedience is not a simple thing. But by grace, nothing is impossible. Are we together, men of God? And we carry the grace. The grace is with us. So nothing is impossible. I will be an obedient servant. I will be an obedient son to God. Are we together, men of God? And a perfect example of an obedient person is Christ. A perfect example of an obedient person who ever lived here on earth is Christ. Tuko pamoja?
Amen.
Nitawaonyesha hapo mbele. Yesu anasemaje? Kwa sababu tutaangalia pointi ya utii kwenye kulitimiza kusudi la Mungu. Ndio tutamwangalia Yesu. Yesu anasema hivi, anatekeleza kitu kimoja. Anasema hivi, yale yote ninayoyafanya ni yapi? Aliyoona, aliyosikia na aliyoambiwa na Baba. Manake this man, he was not doing anything except what he was told by God. What is an obedience? An act of doing what you are told. And what was Jesus doing? He was doing only things which he was told to do by who?
Father.
By his Father, who is God. Na Yesu ndo alitimiza ndani ya miaka 3. Yaani Yesu amefanya huduma ndani ya miaka, amekuwa na impact kupita kawaida. Do you know among of the reasons why did Jesus do those things? Because he was just an obedient person. Sina shida na maombi na mifungo na kufanya yote hayo, lakini nisikilize. Utasikia mtumishi wa Mungu anakuambia hivi, ili uweze kufanikiwa kwenye huduma unapaswa kuwa na mifungo mingi, kusoma vitabu sana, kufanya hivyo vitu vyote. Ndio wangapi hayo mafundisho umeanza kuyasikia tangu lini? Muda mrefu, si ndio? Hayo mafundisho hapo tangu Yesu anaondoka duniani, kuwa maisha maombi, kufunga, kufanya nini? Yesu mwenyewe ashafundisha. Hayo yapo. Soma vitabu, hayo yote yapo. Lakini ni wachache wanatii. So obedience is what makes you to do what? To do or to fulfill all those things. Utii. Yaani kwa mfano hata unajua kuna watu wanashindwa kujitii hata wao. Yaani yaani mojawapo ya hatari kwenye kizazi hiki ni kwamba watu wao wanashindwa kujitia hata wao. Kwa sababu gani? Anapanga ratiba vizuri kabisa. Nitaamka saa 11, nitaanza kuomba. Ni wewe na akili zako timamu. So that is an instruction for the pattern of your life ambao unajaribu kuset up. But what happens? Kesho naamka saa 2. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe katika wewe kuamka saa 2 Bwana wewe. Tuko pamoja. Are we together? It's not bad. Sasa kwenye hiyo maana unajua kuna mtu anaenda na kakata hapo kapani kwamba Bwana asifiwe katika wewe kuamka saa 2. Na shangaa ameweka pale. Yule kijana mmoja anayeanza huduma kule Mbeya anasema hivi, huyo ni mtumishi wa uongo. Watu hawashindi na jambo chini ya anga. Are we together? So what I said is that kwamba ukisha set timetable vizuri na umeshindwa kuamka, God cannot be glorified in that. Are we together, men of God? Tuko pamoja na wale. Kwa utii unakuweka kwenye mpangilio wa nini? Wa kufuata utaratibu wa maisha ambayo mbingu imefanyaje? Imekukusudia. Kwa mfano, unajua there are many people, kwa mfano wengine hapa inawezekana hata wewe labda ulikuwa unataka ukasome chuo kingine. Yaani kuna watu ambao wana hiyo experience kwamba mimi nilikuwa sihitaji kuja MUST, nilikuwa sitaki kuja kuomba, nilikuwa sitaki kwenda chuo fulani, ila nikawa nasikia ndani yangu, yaani mimi chuo ninachokipenda mimi ni UDSM, ila ndani yangu ninasikia apply for MUST, apply for MUST. Why? Because for you going there, there is a what? There is a portion, there is a package for you that you must receive for the sake of your spiritual growth. Na kumbuka kitu kimoja, Mungu ametuumba kwa kusudi lake. We are created by God's purpose. So So wherever you are, you are there for the sake of what? Of the purpose of God. And sometimes kuna mahali ambapo utakuwepo ni is for the sake of equipping you to be capable, to have the abilities to come to fulfill that purpose. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu? Are we together, men of God? So unasikia ndani yako. You are hearing which university must you go? Bwana asifiwe. Nakumbuka Baba Prophet amewahi elezea kitu kimoja kwamba yeye wakati kipindi cha kwenda wapi? Advance. Kuna shule ambayo alikuwa anapenda kwenda. Alikuwa yani there was a school alikuwa anapenda kufanyaje? Kwenda kusoma. Akafanya kabisa application. Nafikiri pia alichaguliwa kabisa hiyo shule ambayo anataka kwenda, if I am not mistaken. Sawa sawa. Lakini nikitokea Mungu akaanza kumsemesha kwamba you must not go there. Unatakiwa kwenda Moshi Technical. Tuko pamoja. Kwa hata wakati anawaeleza yani watu wakawa what is that, but that is an instruction of God. Are we together? Na mojawapo ya mahala ambapo pametokea mlipuko mkubwa na vitu vingi kutokea ni baada ya baba kuwa ameenda kule. Why? He obeyed and obedience. Fikiria angeenda shule nyingine, unafikiri akitoa pepo zisingetoka? Zingetoka. Angeomba wagonjwa, unafikiri wasingepona? Wangepona. Sikiliza mtu wa Mungu, utii unakufanya uwe na, yani, when you are an obedient person, God will be glorified by your doings. But when you are not an obedient person, God will not be glorified by your doings. Why? Because God is glorified by us doing what we are assigned to do at the right place, right time. Yaani Mungu anatukuzwa na maisha yetu tukiwa tunafanya tunachopaswa kukifanya katika muda sahihi na wakati sahihi na mahali sahihi. Tuko pamoja? Kwa wewe kwa mfano unaweza ukatoka hapa ukaenda kufanya vitu lakini Mungu hajakwambia uwepo hapo. Yaani fikiria, Mungu sahihi anakwambia hivi, unatakiwa ukakutane na mtu fulani umfundishe, uachilie neno kwake. That is the mandate of God. Lakini wewe umetoka umeenda kwa mtu mwingine, umeenda kumponya. Watu mnasema lakini hayo yote si ni matendo mema? Yes. Ni matendo mazuri kabisa, lakini what was the purpose of God for you at this time? Tuko pamoja na kwa Mungu? Are we together, men of God? So be very very careful. Unapaswa kuwa na umakini sana kwenye kuitii sauti ya Mungu. Sasa kwenye safari hii ya ukuaji wa kiroho tulipewa jambo moja kwamba tutapewa Roho Mtakatifu afanye nini? Atuongoze. We will be given what? Holy Ghost. For the sake of what? To come and instruct us. Napenda jambo hili. Yaani ni kwamba tuliahidiwa jambo moja kwamba tutapewa nani? Roho Mtakatifu. Hiyo ni kwenye Yohana 14, si ndio? Atakuja afanye nini? Atuongoze, ambaye atakuwa ni msaidizi kwetu. Are we together, men of God? Sasa huyo Roho Mtakatifu najua moja yake ya sifa. Kwanza anakuja kutuongoza. Huyu ni Roho wa Mungu. Ni Roho wa Mungu. Yesu anasema sitawaacha ninyi yatima. Si ndio tuko pamoja? Anasema sitawaacha ninyi yatima. He will be with us. Maana he will keep instructing us, telling us what to do by his Holy Spirit. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake kupitia nani? Roho wake, kwa sababu ametushirikisha nini? Roho wake. Hiyo ipo kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4. Are we together, men of God? Ukisoma kuanzia pale nafikiri mstari wa 4 hadi almost wa 10 na ngapi hapo. Anaeleza kwamba Mungu yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake kwa sababu ametushirikisha nini? Roho wake. Sasa huyo Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Tuko pamoja? Ila afanye nini? Atuongoze. Na huyu Roho sasa anapotuongoza ndio pale ambapo hata wakati fulani Mungu amekwambia utaanza kuamka saa 10 usiku kuomba saa 8. Inafika saa 8 na kwa rehema za Bwana hata bila alamu unaamka. Mimi nakuhakikishia saa 8 utaamka, ila kutoka kitandani kuanza kuomba ni jambo lingine. That is where obedience comes. Najua wengi mnanielewa kwa sababu hii exposure na experience mnaipima. Sasa mimi Mungu ameniita kama intercessor. I am intercessor and you are not obedient. Which kind of intercessor is that? Tuko pamoja? Yaani, my dear friends, intercession. I have lived to live this life of intercession for a short time, bado sana, ila I am growing in this journey. Kuna wakati si angekuwepo ndo angewaeleza vizuri. Kuna wakati tunafanya madarasa ya ile discipleship classes kila siku nyumbani. Ninawafundisha na kina Oliver wale wanakuja pale, ninafundisha. Tumemaliza kujifunza. Sawa? Tumeshajifunza, tumemaliza, tumeomba na nini, nasema sasa this time now on napaswa nikafanye nini? Nikapumzike kwa muda kidogo, alafu nitaendelea na ratiba zingine. That moment ile umepanda kitandani unataka upumzike hivi, you hear the urge to pray. You hear the urge to pray. What do you do?
Ninaanza kuomba tena. I stand up, I start praying, I start praying, I start praying. Hadi wokovu kuna siku akaja akasema, yaani sasa nikishamaliza na hapa sio kwamba unashangaa umeomba. Sasa sitataja muda, haleluya. So you pray. Sasa baadaye unashangaa anakwambia, sasa umesema unaenda kupumzika. Ndio. I said I'm going to rest. Who told you in prayer we are not resting? Among of the areas of rest is in prayer. You just don't know. We rest in the things of God. We enjoy in the things of God. When I read the word, I must enjoy. I must. Tuko pamoja na Mungu. Yaani hapo kuna mtu anafikiri kusoma neno kwamba upo katika uwepo ni kukasirika na kununa. Wewe hujui kwenye neno kuna mambo ya kufurahisha na ya kushangaza kuhusu wewe. So when you are reading the word, you have just seated there, you and God. God is talking with you. Hivi unajua na kuongea na Mungu ni God is your father. And God also wants to be your friend. So sometimes God appears or comes to you as a friend. So you are just sitting wewe unakaaga tu na rafiki yako mnanuniana. So when you are reading the word, sometimes mnakaa na rafiki yako mnaongea mambo ya msingi, you are attentive, you are writing a point to point, mnaongea, lakini sometimes you are just enjoying. So even in the word you can enjoy. In prayer you can enjoy. Sometimes of course kuna wale ambao wenyewe mmezoeza kwamba maombi ni kulia tu. Ndio maana Zawadi alituuliza Jumapili kwamba kuna watu wanalia kwenye maombi, wanalia sana. Kwa nini Mungu tu hawajibu? God does not answer because you are just crying. Wale wanawake waombolezao tutakuja kujifunza kwamba ndio kuomboleza ni sahihi, ila sio kila muda kuomba ni kulia tu. Tuko pamoja? Sometimes you are praying and you hear just the laughter. Ha, ha, ha. Yaani you are praying, mimi imeshanitokea. I am praying, I am praying, and then the laughter of the Holy Ghost comes. I just laugh and laugh, and you cannot withhold yourself. Hicho sio kicheko cha kulazimisha. I am just saying I laugh, nacheka. Then sometimes you can be passing, yaani kuna wakati unaweza kuwa unapitia wakati mgumu, unashangaa ndani yako when you start to pray, you are praying and you are praying and you are praying, then the laughter comes. Do you know what does that mean? That is a sign of victory. That thing you have overcome. So tuko pamoja na wale Mungu. So what I am telling you is what? Obedience. So sometimes wewe unaambiwa ukaombe, wewe hutaki kuomba. Sikiliza ahadi. Kuna muda unaweza ukawa kwako uko na marafiki zako, lakini ndani nasikia kuomba. You are feeling to pray. Watakatifu watakwambiaje? Ni hekima kuto kuomba kwa wakati huo. But you are hearing the urge to pray, and you are very sure this is God. He wants me to pray now now. Hapo Mungu pia anajaribu kukupima. Utamheshimu yeye au wanadamu? Who will you respect? God or men? Yesu ni mfalme wa amani, lakini sasa nimekuja kuleta upanga. Huyo ni mfalme wa amani, uadui. Kwa nini? Sometimes people will not understand you. A spiritual man, a spiritual man, a spiritual person, you will not be understood sometimes, even with your close fellows or relatives. Unanielewa, Pastor David? Tuko pamoja? Yani sometimes even with your close people, they will not understand you. Why? Because sometimes when they need you, even God needs you. What do you do? I will rather be with God. Hallelujah. Daudi anasemaje? Ni heri siku moja wapi? Nyumbani mwa Bwana kuliko nini? One thing, one moment with God. One income, one moment with God is so precious. Is so amazing. Haujui ahadi. Wakati huo Bwana anataka uombe, huwezi jua. Sasa hivi bado uko sio unapambana na riseti zile na vitu gani. Kumbe saa hiyo moja tu ambayo Bwana anataka uombe ni kwamba ukiingia kuomba, you are aligning things in the spirit. Alafu utapata tu simu moja kabla huko chuo watu wanakuambia tunataka kukuajiri. Ila kwa sababu that God has arranged everything for you. But kuna mtumishi mmoja wa Mungu alisema hivi, it seems God will not do anything here in us until prayer is made. Mungu, yani inavyoonekana kwamba Mungu hawezi kutenda jambo lolote isipokuwa maombi yamefanyika. So whenever or anytime you hear a call to prayer, especially from God, usikatae. Make sure you pray. Are we together, men of God? Unajua hicho kitu? Hata Yesu ili Unajua kuna watu nikisema hivi wanasema, hebu tupe mifano michache, ngoja nikuonyeshe hapa. Hata Yesu ili azaliwe, hata Yesu ili afanye nini? Mimi nakwambia kuna watu wasingesimama kwamba Yesu asingezaliwa. Hamna bwana wewe. Mungu ashatabiri. Majira nakwambiaje watu wasingesimama kuomba Yesu asingefanyaje? Wana wa Israeli walikaa utumwani Misri miaka mingapi? Na 400 plus 400. Kwenye prophecy Ibrahim aliambiwaje? Watakaa utumwani miaka mingapi? 400, sio 400. Mungu akisema 400 ni 400, sio unajua Mungu aliposema 400 kuna ufunuo. Wewe acha mambo yako bwana wewe. There was that word was perfect there. Ila kwa nini walikaa miaka 400 plus? Because cha kwanza hawakuwa wakielewa. Yaani they didn't what have the understanding kwamba they was just supposed to stay there for what? For 400 years. Hawakuwa wanajua kwamba wanapaswa kukaa utumwani kwa miaka mingapi? 400. Hilo ni jambo la kwanza. Hapo sasa sio kosa la Mungu. Yaani ndo habari ya kushangaza ni kwamba Mungu anaweza akasema neno kwamba vitu vitatakiwa viwe hivi. Ila sasa nafikiri tulikuwa tunaongea na Pastor David ni juzi, si siku gani, tukawa tunasema kwamba there are some things. Unaweza wewe ukaona kwamba Mungu sasa watakaa miaka 400, mbona wamekaa miaka 410? Kwa Mungu alikuwa muongo? No. There are some things is not a lie. Nafikiri nani ni Prophet Emmanuel Makandiwa alikuwa anasema kwamba there are some things is not a lie, it depends who has spoken that thing. Sasa hiyo nalo ni ajenda nyingine. Yaani hapa kuna mtu akinisikiliza hapo haelewi. Bwana asifiwe. Tuko pamoja ndani kwa Mungu. Mungu alisema watakaa miaka 400, wamekaa miaka 400 plus. Any word from God requires our participation to make it manifest. Chochote Mungu anachokizungumza kinahitaji na sisi tufanye, yani tuwepo kwenye partnership ile. Sasa sisi ni watendakazi pamoja na nani? Na Mungu na Kristo. We are co-workers with God. How do we co-work? Kama yeye alivyo mbinguni na sisi tulivyo ulimwenguni. So here on earth, we are the one who is representing Christ. We are the one who have been given the power of administration. We are administrators of God here on earth. Sasa ili uwe administrator effective unatakiwa kukua. And that is where obedience comes. Kwa Mungu anakuandaa kuja kuwa kiongozi mzuri, kuja kuwa a perfect one ambao utafanya kazi yake kwa ubora. Ndio maana kuna statures of Christ, kuna vina vya nani? Vya Kristo. Usifikiri Yesu kukaa miaka 30 na kuja kutimiza kusudi kwa miaka 3. Ile miaka 30 alikuwa tu yupo ana lob tu. No, he was preparing for that cause. Preparation matters a lot. Je, kwenye miaka ile 30 hajawahi kufanya vitu? Amewahi fanya. Ndio maana kuna wakati ameitwa, kuna harusi nini, Yesu ameenda kwenye sherehe nini, waini imeisha bwana, unasemaje? Mama yake akamtafuta akamwambia watu, huyu fanyeni tu atakachowaambia. That marks one thing for myself. Mama yake alipata wapi ujasiri wa kuambia watu fanyeni? Yesu nafikiri that alikuwa hajaanza bado purpose, si ndio? That thing when it was happening. Mama yake alipata wapi ujasiri wa kuambia watu kwamba huyu atakachowaambia kifanyeni? Manake they experienced some doings that are supernatural in their home, in their lifestyle from Jesus. Wewe inawezekanaje? Yaani mimi sasa hivi ndo nakutana na nani? What is your name? Jacqueline. Ndo nakutana na Jacqueline leo. Alafu namwambia hivi, mimi sikiliza Jacqueline, kila atakachokwambia fanya. Labda tu nimeongozwa na roho, ila nje na hapo wewe sijichanganyi kufanya jambo hilo mimi. Tuko pamoja. So until I experience some few things. Tuko pamoja na Arifa Mungu. Mitume na manabii tuko pamoja. Wainjilisti na walimu tuko pamoja. Pamoja na wachungaji na waimbaji. Haleluya. Maana nikisema tu mitume na manabii kuna mtu anakasirika. Haya. Bwana asifiwe. Saa yaja nayo ni sasa ambayo utaelewa kwamba mitume na manabii ni halisi na wala sio uongo wala udanganyifu. Tuko pamoja? Are you somebody Mbuba or not? What is your name? That one there. Wewe unayegeuka jina lako ni nani? Juliana nani? Jonathan.
So that person has not come. Hallelujah. Are we together, men of God? Are we together, men of God? Okay. So tunajifunza hapo. Ukisoma vizuri, nilikuwa naelezea concept ya Yesu kufanyaje? Kutuongoza, si ndio? I mean ya Roho Mtakatifu kutuongoza. Biblia inaeleza jambo moja kwamba Roho Mtakatifu. Sasa zingatia jambo hili kwa umakini sana. Biblia inasema Mungu anautangaza mwisho wote wapi? Mwanzoni, si ndio? Alafu kuna hili neno kwenye Wakorinto anasema huyo Roho wa Mungu anatufunulia hata siri na mafumbo ya nani? Ya Mungu. Yaani the Spirit of God unveils to us even the mysteries, siri na mafumbo ya nani? Ya Mungu. Siri na mafumbo yote ya Mungu Roho Mtakatifu anaweza kufunua. Alafu huyo Roho ambaye anazijua siri na mafumbo ya Mungu umepewa akuongoze. Eh? Yaani sione kama watu wanaelewa. Yes, kwa sababu you cannot understand that alafu kae tu hivyo kiutaratibu. Yaani umekaa tu mmezoezwa na dini inavyowaambia kwamba usipokee neno kwa furaha. Tushajifunza hapa. Pokea, yaani you must be joyful. Nilikuwa namsikiza Papa Apostle Grace Lubega clip yake moja asubuhi na nikaishia pale. Anasemaje? Anasema kuna watu hawaelewi why do we scream even in churches. Yaani unajua kuna kitu unaweza kufundisha hapo kwamba yaani huyu Roho ambaye ni wa Mungu anazijua siri na mafumbo. Yaani he knows all the mysteries. All the what? The hidden things of God. And you have been given that same Holy Spirit to live and he's in you. Bado watu hawajaelewa. Sawa? Pastor David naye hajaelewa na ni mwanafunzi mzuri wa Apostle Grace. Haya. Tuko pamoja na taarifa Mungu. So there are sometimes you must usijisikie kwamba my God, hey! Yes, you must be excited even when you are receiving the word of God. Tuko pamoja? Be excited. Papa Apostle, I mean Prophet Allen alifundishaga jambo moja. Akasema hivi, you must be excited. You must create the center of your joy in the things of God. Yani the room of me being excited, be joyful. Mahali pa raha zangu ni kwenye mambo ya Mungu. So when I am learning the sermon, I am enjoying. When I am singing, I am enjoying. When I am praying, I am enjoying. Ndio maana usije basi yule jamaa naomba anacheka yale anafurahi. Kuna mtu amesema muda wote ni vita. Tuko pamoja na nini? There are times of warfare where I give you the heavy tongues. Even the tongues are heavy. Even the witches when they hear tongues, hey, hey. Yet there are tongues even when the witches hears. Wanasema hapa tumejichanganya, hii tumeingia ni habari. Kwa sababu they just see the fire. We was learning here, ignite your fire, shine your light. Anasemaje? Anasema Mungu wetu ni moto ulao. My God, our God is a consuming fire and he makes his minister to be the flames of. Among of the things that will make you to become a flame of fire is by being an obedient person. Because the journey of God making you a flame of fire. Yaani unajua kuna mtu hajasikia. Biblia inasema hivi, Mungu wetu ni moto, ni moto, ni moto. Mungu ni nini? Mojawapo ya utambulisho wa Mungu ni nini? Na umeumbwa kwa sura na mfano wa nani? So you carry the elements of fire. So it means sometimes ili watu wakuelewe Yusufu inabidi waone moto. Kwani that is a man of my manifestation. When I appear, fire appears. Hey! Bado sipati watu wanaoelewa. I am not with the people who understand here. And perhaps I will not prophesy. Hallelujah. Tuko pamoja na walimu wa Mungu. When you appear, the fire appear. Are we together, men of God? Whenever there is light, whenever there is fire, there is, because fire provides what? So, have you ignited your fire? Have you ignited your fire? Because ninyi ni nuru ya ulimwengu. We are the light of the world. In order for you to become that light of the world, you must be obedient to the making of God. So when God tells you to pray, when God invites you to pray, He wants to make that fire burning. He wants to ignite that fire to keep burning. And when that fire is burning, hey, that light will shine. And the world will see that light. The world will be converted. Inasemaje? Nuru yang'aa toka gizani. It means from the darkness. We are here on earth, which is filled with what? With darkness. So any one person, mtu Mmoja tu, mtu huyu sasa chachu kidogo utachua donge. So when just one man catch, amekamata moto, mtu mmoja tu akikamata hivi moto, kwa sababu tu amekamata moto, ametokea Mwambene, yuko pale Mwambene, amekamata moto, anaishi pale Mwambene. He is praying every day and night. When God tells him to pray, he is praying. And he has set even the timetable for himself kwamba I will be praying. Masokaya no sate. Hema kopra hadia suba. You are cooking something. The fire is burning. The fire keeps burning. Hey, my dear friends, the more you keep cooking yourself in prayer, in the word, that fire starts to shine much and higher light. Yaani kwa kadiri unavyozidi kujipika kwenye maombi, kwenye neno, unavyozidi kujipika kwenye kufuata yale ambayo Mungu anakuambia, nuru itazidi kung'aa kutoka kwenye ule moto ambao unauzalisha. Tuko pamoja? Yesu sasa, yeye ni nuru ya ulimwengu. You are not that light of Mbeya. There is a nonsense people have been taught. Samahani, kuna ujinga ambao watu walifundishwa, ndio ni ujinga. Kwa sababu gani? Kuna mtakatifu mmoja aliambiwa hivi, wewe wito wako Mungu amekupa kwa ajili ya watu gani? Kwa ajili ya watu wa Mbeya. Hata ndio maana yaani, sikiliza Minza, kuna watu watakudanganya, wanaweza kukwambia hivi, ndio maana unasikia hata nyimbo zako hazipaswi zisikike Tanzania na duniani, kwa sababu Mungu amekuita tu kwa ajili ya RGB Fellowship Mbeya basi. No, no, no. No, no, hapana, sio bwana wewe, sio. Biblia inasemaje? Anasema enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi. Go ye unto the world and make all nations, all people disciples. That is the mandate to all what? To all nations. Kwenye Matendo ya Mitume 1 anasemaje? Asa mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu hata miisho ya dunia. So when we receive the anointing of the Holy Ghost, when we receive the power from the Holy Spirit, it's not just for a simple location. It is for the whole world. We are supposed to impact the whole world. Are we together, men of God? We carry the mandate for the world. We carry the message for the whole world. Ndio maana sikiliza, ukiona wewe injili yako ni ya mizimu ya kina Mbuba, ni ya mizimu ya kina nani, si wewe sikiliza bwana wewe. That is not the true gospel. Are we together, men of God? The true gospel is a gospel which when it is preached, hata akisikiliza mtu wa Marekani, akisikiliza mtu wa wapi, huyo mtu anapaswa kugeuzwa. Are we together, men of God? Gospel is all about what? The power of God. And our language in the spiritual language, in the spiritual language is what? Is power. Biblia inasemaje? Ufalme haupo katika nini? Katika maneno, bali katika nini? Katika our kingdom is in power. So the only language will be understood. Even if you don't know Chinese, even if you don't know Spanish, but you carry power. That is the only language that can be understood to all us. Hema koya daya no sate. Heso sabrahadiasba. Na ili Mungu akuamini na hizo nguvu, lazima uwe mtii. You must be an obedient person. So as when God commands you to go somewhere, you are going there. Hey! Masola na musa takabahadaba. Remo soprahadia subaranta ladaba. Sema katika jina la Yesu. Kuanzia siku ya leo, Ee Roho Mtakatifu, nisaidie kuwa mtii kwenye sauti yako na sauti ya Mungu. Oh Holy Spirit, help me from this day to be obedient to the voice of God, to the instruction of God. Oh Holy Ghost, help me to be an obedient person. Whenever you call me to pray, I will pray. Whenever you call me to worship, I will worship. Whenever you call me to prayer, whenever you call me to preach, I will go and do it. Oh Holy Ghost, oh Holy Ghost, help me to be an obedient person. Help me, oh Holy Ghost. You can pray that prayer for 1 minute. Masota kapra hadagadaba. Rasote leida gadosa prahadaba. Ramo shekeya hadagadaba. Masota kaprahade subaranta ladaba. Leko prahade subarante legededi. Shemo prahade Obedience makes you to fulfill the purpose of God. Utii unakufanya uweze kulitimiza kusudi la Mungu. You are created for a special purpose. You are created for a special mission. Are we together, men of God? Umeumbwa kwa ajili ya kusudi maalum. Umeenda duniani kwa ajili ya kufanya jambo maalum na kitu maalum. Tuko pamoja? Sasa ili uweze kufanya na kutimiza mambo hayo, you must be an obedient person. Tuko pamoja? Yesu, sikiliza. Yesu kusoma nafikiri kwenye ile Luka Mtakatifu sura ile ya 4 mistari ya mwisho kule, alipokuwa amejitenga asubuhi kwenda faragha kuomba. Biblia inasemaje? Inasema alipokuwa ameenda kuomba kule, let me just read it for you maybe. Mero satabalagadaba rasuvarante liga hanamosa telehedianos mante capra hade suvaranta ladaba ashalagadagadaba wa ile Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 42, asa hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake wakataka kumzuia asiondoke kwao. Zingatia, alfajiri na mapema alitoka akaenda mahali pasipokuwa na nini? Na watu, mahali pa faragha. Wewe ukiendaga mahali pasipokuwa na watu unafanya nini? Who are you talking to? Unaongea na nani? Unazungumza na nani? When you are in the secret place, that is a good place to talk with God. That is where you set apart or you sacrifice everything just to speak, to have time with God. Kwa huyu mtakatifu wa Mungu ambaye ni Kristo Yesu, alivyojitenga kaenda mahali pasipokuwa na watu, nini kilichotokea? Nini kilichotokea? Anasemaje? Anasema watu walikuwa wakimtafuta wakitaka kumzuia asiondoke kwao. So it means that in this life there are times people will need you. Yaani kuna wakati na majira ambapo kuna watu wanaokuzunguka watakuhitaji na wanataka usiondoke kwao. Ila sio mapenzi ya Mungu endelee kubaki hapo. Hapo utafanya nini? Who will you obey? Men or God? Toka pamoja. Angalia mstari unaofuata. Akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Oh my God. Maana kwa sababu hiyo nalifanyaje? Nalitumwa. For that reason I was sent. So even if you need me here, even if you want me to be here, I will not be here. Why? Hey! Because for that reason I came. I can't demand to go and preach in other cities. Ninapaswa niende na miji, ila sasa sikiliza, kodi mojawapo ya kuweza kujua haya yote, he was do what? Alikuwa mahali pa faragha, mahali pa siri, akaweza kukapta kwamba kumbe majira haya Mungu hahitaji niwepo hapa. God does not want me to be here. So there are sometimes God can call you to the altar of prayer. So as he can do it, he can announce you the new step. Bila kutangazia tu hatua mpya na majira, yaani safari hii unatakiwa ufanye nini? So sometimes unapoitwa kwenye mahali pa maombi, unapoitwa kwenye mahali pa siri na pa faragha na Mungu, ni ili Mungu akujulishe hatua mpya zinazokuja, unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa uwe wapi? Na wewe ambao unatakiwa kwenda kuomba, uende kuomba. Uko na nani? Uko kwenye simu na bebi wako. You will hear the instruction from a baby, not from God. So you will choose. Are we together, men of God? Tuko pamoja. Kwa Yesu anasema, for that reason I have come. For that reason. Kumbuka sasa hapa nakwambia principle kwamba utii unakufanya uweze kutimiza. So angalia watu wanamzuia. Sasa unajua ukisoma Biblia unaweza kufikiri tu kwa urahisi kwamba watu tu wanamzuia kwamba usiondoke Bwana. Sio hivyo. Yaani sometimes wengine hata walikuwa wanalia, Bwana Yesu bado tunakuhitaji. Wewe ni yaani they are showing all those things kwa sababu amekaa nao, yaani wanamuhitaji. Tuko pamoja. Umewahi kuwa na rafiki yoyote ambaye umekuwa naye karibu, unamfurahia na nini? A friend. Utajisikiaje? Hata sasa hivi unaye. Utajisikia, unajua kuna watu when I say a friend they just think other things. No, not that way. Even if it is a what? A woman, a girl friend. Huyo rafiki yako kwa mfano sasa ndo ile anasema sasa nataka niondoke tusiwe tena karibu. Yaani yule best friend. Unajisikia? Yeah? Jacqueline hawezi kueleza. Hili ni jambo la kushangaza. Tuko pamoja. Au hauna marafiki? Nikwambie urafiki. Una marafiki wengi kabisa. Haleluya. Tuko pamoja na Mungu. We have friends. We have people who we need them in our lives. So, ndio ilivyokuwa kwa Yesu. Yesu hapo, unajua Yesu, one thing that appears when you grow in the spiritual growth, nishawaambia hivi, unapokuwa kwenye hii safari ya ukuaji wa kiroho, you become a vessel of providing solutions. Unajua kwa nini watu walikuwa wanamng'ang'ania Yesu? Yesu ndio mleta masuluhisho. Tuko pamoja?
Yesu ambaye tu mnaweza mkawa na njaa hivi tu akachukua vipande vichache na mkate akamshukuru Bwana, mkala mkashiba. Wewe unaanza Yesu hakufanya ule muujiza mara moja, alifanya twice. Na kuna wakati watu wakaanza kumfuata, wakasema hivi, tupe chakula kama ambavyo we tena ila Wayahudi bwana wanasema ni haki yetu. Kama ambavyo Bwana alishusha mana jangwani, shusha mana chakula hapa, tunataka tupe chakula. Kwa hiyo kuna washikaji hawataki kufanya kazi, wenyewe wapo tena wanataka tu kushushiwa. Huo ni uvivu. Tuko hata kwenye kuna waamini wapo kama wale watu wana tabia kama zile. They don't want to be responsible. They just want miracles. Pale Yesu pia moja wapo ya kitu alichokuwa anakifundisha ni kwamba maisha ya miujiza ni ya kwetu kabisa. Tunatakiwa kutenda miujiza, ila Mungu hajaumba kanuni ya kwamba kila siku ni muujiza, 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 muujiza. No. Tuko pamoja na taarifa Mungu? Are we together, men of God? Okay. Thank you Jesus. So utii unakufanya unatimiza kusudi la nani? La Mungu. Yesu anasemaje? Akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu mahali pengine. Manake Yesu alijuaje kwamba anapaswa kwenda mji mwingine? God told him. And he decided to obey God kwamba I must go there. Are we together? Kwa hiyo kuna wakati hata watu wanaweza wakakupa mialiko, una semina 5 4, watu wanakuita wote. Alafu Mungu anasema hivi, Yusuf, katika mialiko yote hiyo hutakiwi kwenda hata mmoja, unatakiwa ubaki ukiwafundisha watu pale RGG Mbeya. Do you think those invitations does not come? They come. Why am here? You are my sheep. I am your shepherd. Ndio maana hata mmoja akipotea inabidi tung'ang'ane. Au unasemaje Jacqueline? Ndio watu wanakuuliza uko wapi? Mbona siku hizi sikuoni? What is the problem? I am trying to contact you. I don't find you. What is the matter? Yaani if I have been given you, I must, yani ni bora nitumie nguvu zangu kubwa zote Mungu na uwezo wangu to pray for you, to intercede for you, to teach you, kuliko kutoka hapa kwenda kule. Kama Mungu hajaniambia nini, kuliko kutoka hapa kwenda kwenye congregation, hata kama ni ya watu 500 kwenda kuwahudumia, ni bora nibaki na mtu mmoja ambaye I am accountable for. Watu ambao hamjui habari njema ni kwamba tunafanya madarasa, na sasa hivi nilikuwa naongea na Pastor David kwamba tutakuwa tunafanya kila siku almost. Tunafanya madarasa. Sasa labda tu zile siku za madarasa yale ya program ambayo yapo, labda tutaangalia wisdom nyingine. Hayo tunafanya darasa. Jana tumeshinda kufanya tu kwa sababu ya mvua kubwa iliyokuwepo Mbeya hapa. Haleluya. Ila tunafanya darasa. We are learning. Are we together? So it is much better for me to focus teaching you because I am accountable. Tulipokuwa kwenye hilo darasa tukaangalia moja wapo ya kitu, what is the meaning of a bishop? Unajua kuna maana ya askofu ya dunia na ya kidini. Tuko pamoja? Kuna maana ya askofu ya kidini kwa sababu kuna watu wanafikiri kuwa askofu ni kuvaa joho, kuvaa kola na kuvaa kofia ile na fimbo. Sio hivyo. Je, kufanya hivyo ni vibaya? Sio vibaya, ni sahihi kabisa. Bwana asifiwe. Pastor David anafly. Haleluya. Yaani sasa kuvaa sio shida. Are we together? Ila shida inaanza ukidefine tu kwamba kuvaa vile au kuwa, yani basi that credit tulivyoangalia kwenye Biblia inasemaje? Inasema who is a bishop? Bishop is an overseer. Yaani kwa sababu hata kwenye hizi version za kawaida hizi pale chini walipoandika pale kuhusiana na askofu, pale chini wameandika kwamba askofu ni mwangalizi. Mwangalizi, overseer. Na tukaona kabisa kwamba overseer ni yule ambaye amekuwa in charge, amewekwa kimaalum kwa ajili ya kuangalia au kuwa oversee watu wengine na kuangalia hatua za watu wengine. So if God has assigned me for you, I am just your overseer, not I am your overseer. Don't use that other name, I am your overseer. Hallelujah. Tuko pamoja. Maana kuna watu wanasema aka kadogo. Bwana asifiwe. Tuko pamoja na taarifa Mungu. Neema ya Mungu, the grace of God. So Jesus, he was, unajua Yesu ndo model, Yesu ndo role model wetu. Yesu alikuwa ni mtii. Hapo tu tunaona watu wanamhitaji, ila ameamua kutii na kwenda mahali pengine. And when he went there, he did an impact. Alipaswa kwenda mahali pengine pia akafanya nini? Akafanya na kutenda mambo. Kwa na wewe Jacqueline, na wewe Minza, kuna wakati Mungu anakuhitaji uwepo mahali Pengine. Make sure you understand that pattern, that timetable of God. In order for you to be capable to understand the timetable of God for your life, unatakiwa kuwa ni mtu ambaye una mahusiano ya karibu na Mungu. Na jambo moja hapo unatakiwa kulifanya. Mwezi uliopita tulikuwa tunajifunza about what? About Holy Spirit. Kwenye jambo moja hapo ambalo walifundisha hapo, walimu walikuwa wanakufundisha ni kuhusiana na nini? Ni about having a time with Holy Spirit, talking with Holy Spirit, kuwa na muda binafsi na nani? Na Roho Mtakatifu. Are we together? Nishafundisha hapa mara nyingi, yeah, here, yeah, back then from YPM there, nishawafundisha somo linalosemaje? A calling to a secret place. Ndipo hilo somo limeandikwa tena nafikiri na notes kabisa. Are we together? Wito wa mahali pasiri. Nitakuja kufundisha siku moja hapa. Moto utawaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuko pamoja na watakatifu wa Mungu. Ay, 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 ay. Melo suva. Kwa tunaona Jesus when he went to a secret place, ambacho ni kitu ambacho tunaona anatakiwa kuwa nacho. Yesu hiyo ni alfajiri na mapema, ameenda faragha asubuhi. Alfajiri? Wewe alfajiri na mapema ukiamka unafanya nini? Alfajiri? Alfajiri na he went in a secret place. What did he do? Alienda mahali pasi. Ndio maana kuna mtu nafikiri mwalimu wa Kasenge amewahi fundisha akasema hivi, we hata ukiamka tu asubuhi, hata kama umechelewa au unaamka, wewe mwambie tu hata Yesu shikamoo, Mungu shikamoo. Yaani it can seem like funny. Sikia my dear friends. Nafikiri ni mtumishi wa Mungu ni Benny Hinn, yes, aliyeandika kitabu cha Good Morning Holy Spirit. Tuko pamoja? Good Morning Holy Spirit. Kama wewe unataka kumfahamu Roho Mtakatifu, kuhusiana naye na kuexercise, kasome kitabu cha Good Morning Holy Spirit. Mimi nishasoma, ndio maana nakwambia, are we together? Ninaweza kurecommend vitabu vingi vya Holy Spirit kwa kweli, kasome kile kwanza. Are we together, men of God? Kuna kitabu cha Papa Apostle Hassan kinaitwa Allos Paracletus. Are we together? Allos Paracletus. Another helper of the same kind. Unajua kuna watu tukisema hivyo ndio nini? Allos Paracletus. Anafikiri nanena kwa lugha. Sisemi kwa ni lugha za wanadamu tu hizo. Tuko pamoja na katika Mungu. Leave those good morning Holy Spirit. Moja ya kitu Benny Hinn anasema alikuwa akikifanya, he exercising to talk with Holy Spirit. Kila akiamka anajua Holy Spirit is there. Kwa anaanza kuzungumza naye. Habari ya sasa Roho Mtakatifu. Sasa ndo nimeamka. How are you doing, Holy Spirit? Here I am. Can we talk please? Simple. Yani maana hizo, yani hata even if sometimes you just even take two chairs. You sit here, you say, oh precious Holy Spirit, this is your chair, this is my chair. You put your table there and your notebook, you say, Holy Spirit, please, I want to hear from you. I understand that you know the mysteries and secrets of God. So please, can you reveal some mysteries and secrets about my life? Please tell me more things about my life. Are we together, men of God? Tuko pamoja mitume na manabii na wainjilisti na wachungaji na watu wote watakatifu waliowekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tuko pamoja. Haleluya. Neema ya Mungu. Kama yule nafikiri ni mgeni, umewahi niona popote chini ya jua zaidi kabla ya leo? Kwa usipate shida na jitahidi watu wasije wakakasirika. Unajua mtu akiwa anakuona mara ya kwanza, Bwana asifiwe. Ila roho yangu inanishuhudia kwamba kuna jambo Bwana anataka kufanya kwenye maisha yako, and that is a good thing. Bwana asifiwe. Kwa kama hausadiki katika mitume na manabii, ila unasadiki tu kwamba Bwana anaweza kaachilia neno lake kupitia mtumishi wake, sadiki tu katika hiyo kwamba God can give a man of God a word for you. Are we together, men of God? So you did not come by a mistake. You came in the right time for the right time to receive your word. Are we together, men of God? Thank you, Jesus. So you just exercise to talk with Holy Spirit. Mimi nakumbuka nilipoanza kufanya hii exercise back then. Nakumbuka when I started to exercise this, nakumbuka nilisomea kitabu kimoja cha mtumishi wa Mungu ambacho I can recommend even you to go and read it. Kuna kitabu cha, nafikiri watu walishaazima sana hicho kitabu kiasi kwamba hadi sasa sina. Nishasoma kitabu kimoja cha mtumishi wa Mungu anaitwa Mwalimu Emmanuel Nyango. Among of the people ambao wamepray a foundation part, yani wameweka sehemu ya msingi kabisa kwenye ukuaji wangu wa kiroho pamoja na Mwalimu Emmanuel Nyango. Sawa sawa, mtumishi wa Mungu. Nakumbuka kipindi hicho kaka yangu mimi Yakobo alikuwa amekuja nyumbani, akaja na vitabu kadhaa, nikawa nikivisoma na nini. Kipindi hicho nimetoka tu graduate form 4 nafikiri back then, akaja na vitabu akaniletea, kwa nikawa nikivisoma na nini pale navisoma. Ila nilipokutana kitabu cha Roho Mtakatifu kinasema, kile kitabu cha Mwalimu Emmanuel Nyango kinaitwa Roho Mtakatifu na Mimi.
Roho Mtakatifu na mimi. Kwa ni wewe na Roho Mtakatifu. Akawa anafundisha na akawa anatoa experience zake mle kwenye kile kitabu. Kuna mahala akafika akaeleza mfano kwamba yaani alitoa experience nyingi ambazo Roho Mtakatifu amewahi kumsaidia. Moja wapo kitu ambacho anasema kimewahi kumtokea, kuna siku alikuwa chuoni. Ameenda chuoni kusoma na nini. Wakati yuko chuoni akiwa darasani, Roho Mtakatifu akawa anamwambia afanye nini? Anasikia ndani yake kunena kwa lugha. Yuko darasani. Roho Mtakatifu kwa akainama tu chini ya simu akawa ananena kwa lugha kimya kimya. Kiustaarabu kabisa. It is possible tu hauna hekima ya kwamba kumbe unaweza ukainama ukanena kwa lugha kimya kimya na usidisturb watu ukiwa darasani. So ndio maana unaona haiwezekani. Mpaka Mungu anakuambia ufanye hivyo muda huo, anajua you must do that time. Ndio anasema neno la Mungu lijae ndani yetu kwa wingi katika hekima. Tuko pamoja na wa Mungu. Are we together, men of God? Maana yake kuna neno la Mungu linaweza likajaa ndani yako kwa wingi, ila kama kutakuwa hakuna hekima hapo. Bwana tutie nguvu. Haleluya. So anasemaje? Anasema Mungu akamwambia neno, akanena kwa lugha, akanena kwa lugha. Alivyonena kwa lugha, wakati anarudi nyumbani usiku, anarudi ile ameshafika nyumbani, kuna viatu vyake ambavyo alikuwa ameviacha wapi? Pale nje, ambapo huwa anavitumia kuvaa mara nyingi na nini. Anasema alivyofika pale ni kama nafikiri it was a moment, sijui alikuwa anataka kuingiza mguu, sijui kufanya nini. Yaani alipofika pale ndo akaja kuna knowledge ambayo ilikuja na conscious, akaja kugundua kwamba kuna nyoka mle. Imagine angevaa bila kugundua hicho, angeng'atwa. Na baada ya hapo ndo Roho Mtakatifu akamwambia hivi, ndo sababu nilikwambia uombe muda ule wapi? Darasani. So when you are an obedient person, you are positioning yourself kuokolewa na mambo mabaya ambayo adui anayapanga kwa ajili yako. Utii kwenye sauti ya Mungu na maelekezo ya Mungu utakufanya uokolewe na uwekwe mbali na kila mipango miovu ambayo adui anapanga juu yako. Kwa sababu nasoma mpaka sema sasa hii ni point ya tatu ndo andika. Sinaga hiyo, sifanyi sana hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Thank you Jesus. Kuna jambo lingine ambalo nilihitaji nilifundishe sasa nikiangalia kwa muda wetu. Nitaka nifundishe the consecration in the journey of spiritual growth. Yani among of the things that appears, yani hapa kwenye obedience kwenyewe tu nimefundisha kwa uchache. Ngoja tuendelee na obedience kwa uchache, ila hii tutajifunza nafikiri perhaps hiyo ni kwamba the consecration in the journey of spirit. Yani safari ya ukuaji wa kiroho ndio inakufanya ujitambue kwamba you are a consecrated vessel for a special purpose and special mission. Tutaangalia nafikiri jioni kwa dakika kadhaa kwamba I am a consecrated vessel for a special mission and special purpose. Bwana asifiwe. Kwa wangapi tunaelewa maana ya consecration? Tunaelewa consecration maana yake nini? Consecration. Obadia anaelewa. Mwingine ambaye anafahamu what is the meaning of consecration? Unajua naweza nikawa naongea, kuna watu akawa sasa ndo anasema kitu gani? Ndio maana niliwaambia, nilikuwa naongea nafikiri na Pastor David nikasema namna mojawapo ya kuexercise kujua hata misamiati mipya, sikiliza sermons. Bwana asifiwe. Na mimi namshukuru Mungu, I am exercising my lugha hii ya Wanyakyusa. Tuko pamoja. I am exercising in this language. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu. Thank you Jesus. So kwenye obedience, obedience will make you to have a glorious end in your spiritual journey or a bad end. Yaani utii utakufanya uwe na hatima ya utukufu au uwe na hatima mbaya kwenye safari yako ya imani. Bwana asifiwe. Obedience will make you either to have a glorious end or a what? A bad end. Mwisho mbaya. An end with disasters. Kwa nini? Wangapi tunamfahamu mtumishi wa Mungu anayeitwa Adamu? Huyo ni wa kwanza, tunaanza tu in the beginning. Adamu yule wa kwanza, maana sisi tunaye Adamu wa pili ambaye ni bora kuliko yule wa kwanza ambaye ndo ametufanya tukaokolewa. Kwa wale wa return back to Eden, there is no returning back to Eden because we have a better version of Adam. Tuko pamoja, tunaye Adamu bora ambaye ni Kristo Yesu. Au hamjui kwamba Kristo Yesu ni Adamu? Sijui, ila kuna nilikuwaga mimi nikiandika baadhi ya Wakati kwenye safari ya ukuaji wa kiroho nilikuwa naandikaga hivi Edenic order of lifestyle. Yani ila nikaja nikagundua there is no returning in Eden. Baba Apostle anasema hivi, Eden is a place of falling. Yaani Edeni ni mahali pa anguko, kwa sababu Adamu alianguka wapi? Kwa kwenye bustani. Kwa hiyo unarudi mahali pa anguko hapo. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu. Kwa sababu kuna mtu ukirudi na conscience yako hapo. Anyway, let us not go there. Are we together, men of God? Tuko pamoja. So obedience. Adamu aliambiwa kwenye bustani hii kula matunda yote, kula ila hichi usifanyaje. Na Adamu alikuwa ameumbwa na Mungu. Ndo only being wa kwanza kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa kusudi maalum amepewa aje kuexpand ufalme wa nani? Wa Mungu. Ni kitu gani kilichomfanya Adamu? Kitu gani kilichomfanya Adamu akafanyaje? Akapoteza kulitimiza kusudi la Mungu kwa ubora? Disobedience. Unajua what is the meaning of sin? Ukifuatilia kwenye ile, nafikiri kwenye Greek na Hebrew origin kule. Yani sin is a disobedience. Yani sin, dhambi ni nini? Kukosa nini? Utii. Utii kwenye nini? Kwenye neno la mfalme. Neno la mfalme ni sheria. Ukienda kinyume nalo ni disobedience. That is a sin. Na maana kuna watu walikuwa wanaadhibiwa, wanauawa kabisa, wanasulubishwa. Unafikiri Yesu alikuwa mtu wa kwanza kusulubiwa? Kwa Wayahudi kule walikuwa wameshasulubisha watu wengi. Ndio maana milingoti, unafikiri milingoti iliwekwa pale Golgotha kwa ajili tu ya Yesu? Yaani ile milingoti, ndio maana kila mtu I mean ile misalaba ni msalaba. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndugu mnaotufuatilia ni msalaba. Haleluya, sio mlingoti, mnisamehe kwa hilo. Haleluya. Ndio maana kila mtu alikuwa anabebeshwa msalaba wake. Ndio maana Yesu anasema when you want to follow me, yaani mojawapo ya kitu unatakiwa uwe mtii. You must carry. Yaani Yesu, ukitaka kuwa mwanafunzi wangu kweli kweli, jitwike msalaba wako unifuate. Tena sasa kila siku. Nawaambiaga siku zote, nafikiri msalabani ni mahali pa kwenda kuchekacheka pale. That is a place of dying. Ndio maana when you become an obedient person, you are positioned yourself in the area of dying daily and make Christ live in you. Nasema sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu. I am no longer the one living, but is Christ in me, the hope of glory. So when I die, Christ lives in me and Christ is the hope of glory. Kwa mimi nikitokea watu wamepoteza matumaini, unalo tumaini. Huoni tumaini, unaona sijui mambo hayaendi na nini. I have Christ. But that makes manifest only when you do what? You become an obedient person ambao unalitii neno la kuchukua kufa kila siku. Paulo anasemaje kwenye ile ni Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 10 na 11? Asa sisi tulio hai kila siku tunachukua kufa ili uzima wa Kristo uzidishwe wapi? Ndani yetu. Tunachukua kufa. Manake unaamua wewe umekufa leo. Umekufa? Mimi nishakufa, ndio maana niko nazungumza naye kile ambacho Bwana anataka kukisikia. Ukigoma kufa nini sasa? Kuna mtu anasema ndio, this is not Yusuph talking, this is Christ talking with you. That is, sasa hapa kuna mtu akisikia hivyo nini huyu anaongea nini? Ndio, ni Yesu anaongea na wewe. Kivipi? Yuko ndani yangu, anasema na wewe. Siamini. Haya, mwenye haki ataishi kwa imani na pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa kutokuamini kwako ndio umeamua kutokumpendeza Mungu. Ninachokuambia tu ni kwamba roho ya imani iko ndani yako. Sina msaada mwingine. Kutokuamini kwako nikusaidiaje na kutokuamini? Nitakuombea na kukufundisha. Au unasemaje mchungaji? Nina msaada mwingine na mtu asiyeamini na kusadiki? Sina msaada naye. Tuko pamoja. So Christ anasema ukitaka kuwa mwanafunzi wangu kweli kweli. Nafikiri tena ni kwenye lugha, kuna version mimi huwa na hivi. Ukitaka kuwa mwanafunzi wangu kweli kweli, jitwike msalaba wako unifuate. That means what? Biblia, ndio maana kwenye Wakolosai anasema hivi, tunavua utu wa kale, tunavaa utu mpya. Manake every day, kumbuka sisi, mimi sio mwili huu. Asa mjua kwamba miili yenu ni hekalu la Roho. My flesh, my body, sawa? Kwa hata ile kuchukua kufa anachokimaanisha ni kuufisha huu mwili. Yaani ile kuchukua kufa kila siku is to subdue this flesh. Ni kuua huu nini? Mwili. Tuko pamoja?
Mimi ndio maana kinachookoka ni nini? Ni roho. Sawa? Roho inaokoka. Nafsi yako kama jana umefanya maovu na mambo yote maovu, leo ukiamini Kristo ukaokoka, nafsi yako kumbukumbu itakuwa nazo. Ingekuwa na nafsi inaokoka, ndio maana sasa anakuwa mtu mpya, kiumbe kipya. Ingekuwa na nafsi inaokolewa, yaani nafsi nayo inaokoka, yaani wewe hata ungekuwa ujikumbuke kama wewe ni giza tena, yaani unakuwa mtu mpya. Tuko pamoja? Sasa kwenye nafsi Mungu amepawa kitu, ameweka kitu kinaitwa the power of will, the power of choice. Nafikiri Jumapili iliyopita Mwalimu Arnold alikuwa akitufundisha hapa, si ndio? Si ndio watakatifu? That power ipo kwenye nini? Kwenye nafsi. Na Mungu namna alivyotuumba ndo ametuumba kwa namna hiyo kwamba we must exercise that ability. Kwa sababu hiyo ni uwezo ambao pia uko ndani ya Mungu. Tuko pamoja? Nishafundishaga somo moja hivi linaitwa the power of choice. The power, nafikiri nimeliandika, I'm not sure kama nimewahi kufundisha. The power of choice. Tuko pamoja? Sasa Yesu anachokizungumza hapa, ninachokieleza ni kwamba ni sasa mjue kwamba miili yenu ni mwili wangu manake. Kwa kama ni mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, manake mimi sio mwili. Mwili wako ni hekalu. Mwili wako wewe, amjue kwamba miili yenu, simu yako, kwani wewe ni simu au? Haujui kwamba nguo yako, you are not a what? Wewe sio nguo. You are not a clothes, sio you are not a nguo. Tuko pamoja. You are not a clothes. Are we together, men of God? Ehe. Sasa wewe sio nguo, ila nguo ni ya nani? Mwili sio ahadi, ila ahadi anaumiliki nini? Mwili. Ndio maana wewe ukiondoka duniani, tunasema tunazika mwili wa ahadi. Ahadi mwenyewe yuko wapi? Ndio maana nasema kila siku mtu anayetaka kunifuata ajikane au bebe msalaba wake kila msalabani. Kilichoenda kusulubishwa ni nini? Ni mwili. Kwa maana yake unapobeba msalaba wako kila siku unaenda kuusulubisha nini? Mwili. Tuko pamoja? Maana yake unaenda kuzifisha na kuziua tamaa za mwili. Tuko pamoja na wa Mungu. Are we together, men of God? That is the thing which you do what? You do. Nitakuja kufundisha ni kwa namna gani unaufisha huo mwili. Are we together? Maana kuna mtu atasikia unabeba msalaba kila siku unafanya nini sasa? Swala litakuja ni kwa namna gani ninakufa kila siku. So tutakuwa na sermon ya how to kill yourself daily. Bwana asifiwe. Namna ya kujiua mwili wako kila siku. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu. Are we together, men of God? Ehe, nimesha exercise, I know. I have exercised it. Are we together, men of God? Kwa ukiwa na utii kwenye hilo eneo pia itakusaidia kulitimiza kusudi la Mungu pia. Ukiweza kuua mwili wako kila siku. Haleluya. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu, ninakusifu, nakushukuru, nakuinulia mikono yangu juu, mikono. Neema ya Mungu ni kubwa mno, You are the mighty God, the great I am. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Bwana asifiwe. Kwa wale mliokuwa mkitufuatilia, we bless you. God bless you. Tutaishia hapo. We will catch up baadaye kuanzia saa 9 jioni. Tutaendelea na live. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuwa na nyie. Shalom, shalom.